E bana, joto la mechi ya watani wa jadi kwa maana ya Kariakoo Derby baina ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sport Club linaonekana linazidi kupanda kwa hali ya juu kweli kweli. Hii ni mara baada ya Simba. Simba naye inaonekana joto lake limekuwa kubwa, naye ameshaanza kuchanganyikiwa, naye ameshaanza kuweka condition zake kuelekea kwenye mechi hiyo. Mara baada ya leo kutoa taarifa kwa umma akisisitiza mambo yake muhimu ambayo ameweka kwenye hiyo taarifa, ambapo kwa taarifa za chini chini inasemekana kwamba hii dabi haiwezi kuchezwa tarehe 15, inaweza ikasogezwa mbele mara baada ya Yanga kuweka ngumu na kuwavimbia TFF na bodi ya ligi kabisa kabisa. Yani wamewaita waongee, lakini bado hali imekuwa tete. Na pia ukiangalia kwa maslahi mapana ya nchi hii haiwezi ikawa sawa na haiwezi ikatokea popote Yanga akapokwa point na Simba akapewa ubingwa wa mezani. Ni kitu ambacho ni kigumu kidogo na kinaweza kutatiza usalama wa nchi hii, kwa maana wote tunajua na tunakubaliana hii nchi ni kama ina timu mbili tu ambazo mashabiki ambao ni Watanzania milioni 60 na wamejigawa kwenye hizi timu mbili, japo ndio kuna viongozi lakini pia kuna wanachama na mashabiki wa timu zingine za mikoani. Lakini ukija kuzungumzia Simba na Yanga kwa wale tu tuchukue tu hata milioni 30, maybe labda tuchukue a half of all us, hao wamegawanywa kwenda Yanga na Simba, lakini hao wengine wanaobaki ndio utawapata wale ambao sio mashabiki wa mpira. Sasa ukiweka interest za hii mechi ukaiweka mbele au mmojawapo kati ya Simba na Yanga ukaweza ukampa favor, itakuwa ni tatizo kubwa, afu inaweza ikaleta vita kubwa sana. Na ukizingatia nchi yetu sasa hivi inaelekea kwenye uchaguzi, mwezi wa 10 nchi inaenda kwenye uchaguzi, so utulivu unahitajika pakubwa sana. Lakini pia ukichanganya na mambo mengi ambayo yanaendelea endelea kisiasa sasa hivi, mambo ya no reform no election, bado unaona kabisa kuna haja ya hili jambo kuliendea kwa umakini mkubwa sana. Sasa kabla tujaenda mbele zaidi, naomba nikusomee taarifa kwa umma ambayo iliwekwa na klabu ya Simba kwenye mtandao wao official wa Instagram, kwa maana ya ukurasa wao ambao vitu vyao vingi wanaviweka kule na vinakuwa vinachukuliwa umakini mkubwa sana, kwa maana hata taarifa yao ya kugomea mechi ya tarehe 8 iliwekwa huko huko mpaka mechi ikaahirishwa. So hata hii taarifa imepostiwa huko, na taarifa ilianza kwa kusema klabu ya Simba ina uhalifu umma, wanachama lakini pia na wapenzi wake kuwa itaingia uwanjani siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025 kushiriki mchezo nambari 184 kama ilivyopangwa na Bodi ya Ligi Kuu Tanzania. Mabadiliko yoyote ya kujaribu kuahirisha mchezo huo ni batili na kinyume na taratibu za uendeshaji wa mpira wa miguu. Kwa msingi huo, klabu ya Simba haitashiriki mchezo wowote wa namba 184 isipokuwa ule uliopangwa kuchezwa siku ya Jumapili tarehe 15 Juni 2025. Tunawaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu kujitokeza kwa wingi kuijaza Benjamin Mkapa siku hiyo muhimu ili kuiunga mkono timu yetu. Mwisho akamalizia na nguvu moja. Imetolewa na uongozi wa klabu ya Simba tarehe 12 Juni 2025 kwa maana ya leo. Hii ni taarifa ambayo imetoka jioni tu. Imetoka jioni tu. Sasa watu wanajiuliza, Simba wameona nini mpaka wameanza kuposti hii habari? Haya ndiyo ambayo yalitokea hata tarehe 8. Mara baada ya Simba kuposti ile taarifa yao ya kwamba hawatashiriki mchezo, lakini bodi ya ligi wao wakaja kusisitiza kwamba mchezo upo asubuhi majira ya saa 4, lakini before hatujafika mchana, mara baada ya fununu fununu nahisi wakazisikia Yanga na wenyewe wakaposti taarifa kama hii hii ambayo wameiposti Simba ya kwamba wao Yanga na wenyewe wanaamini mechi ipo tarehe 8 hiyo hiyo ambayo ndo wataenda kucheza na hawatakuwa tayari kushiriki mechi yoyote ambayo itapangwa kinyume na siku hiyo. Lakini baadaye kidogo tukapata taarifa kwamba hiyo mechi imeahirishwa. So hiki ambacho pia kimefanyika na Simba ni kama copy and paste ya kile ambacho kilifanyika tarehe 8 na mtani wake Dar es Salaam Young Africans. Sasa ni nini ambacho kinaendelea? Wote tunakuwa hatujui, lakini inavyosemekana, inasemekana hii dabi haitakuwepo tarehe 15, bali kuna juhudi kubwa na jitihada za kuweza kulisolve hili jambo na hiyo mechi ipangiwe siku nyingine na tarehe nyingine, na inasemekana inaweza ikaja kumalizia mara baada ya ligi kuisha, lakini pia mashindano ya Azam ya CRDB Federation Cup kumalizika, hii mechi ndo ikaja kuchezwa kwa ajili ya kuweza kuamua ni nani atakuwa bingwa na ni nani ambaye atachukua pointi hizo. Lakini kama unavyoona Simba na wenyewe wameweka ngumu, hawatashiriki hiyo mechi. Sasa hapa ndo nakuja kuona ni jinsi gani ambavyo TFF moto au vichwa vinawaka moto, ni jinsi gani ambavyo wataliendea hili swala. Waliyakoroga tarehe 8 kwa kumbeba Simba ambaye kwa wengi wanaamini Simba alifanya makusudi lile swala kwa sababu aliamini hiyo mechi akiingia kuicheza asilimia kubwa za kupoteza ile mechi zilikuwa kwa upande wake yeye Simba, kwa sababu kwanza alikuwa na majeruhi wengi, kwa maana ya wachezaji ambao wapo majeraha walikuwa ni wengi tena ambao ni very very important. So akaona ili kutumia tekniki hiyo ambao waliifanya ni bora ifanyike hivyo ili hiyo mechi iahirishwe. Sasa TFF na kweli wakawasikiliza, ile mechi waliahirisha na ikawa furaha kwao. Lakini sasa hivi Yanga na wenyewe wameleta complaint zao, Simba hawataki kuelewa kama hii mechi ikiahirishwa wao wanadai hawatashiriki. So hili swala linaonekana ni endless kwa sababu ukiangalia huyu ana complain na yule ana complain, na ukiangalia hizi ni timu kubwa mbili ambazo zinabeba image ya nchi. So bado kuna swala ambalo linahitajika likae sawa. TFF bado wanaonekana wanapitia kipindi kigumu sana. Kwa kufanya vile wao waliamini wanaweza wakasolve swala hilo, lakini mpaka sasa hivi inaonekana TFF na bodi ya ligi mambo ni mazito na wanazidi kuchanganyikiwa, kwa maana hizi taarifa ambazo zinatoka kwa hizi klabu bado zinazidi kuwaumiza vichwa, ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakaliendea hili swala. Maana ya Yanga bado hajaisha, bado Simba na wenyewe wameleta complaint zao. So mpaka sasa hivi wadau na mashabiki wa mpira hawaelewi, kwa sababu Simba wanasisitiza mashabiki zao waendelee kununua tiketi, au wale ambao walinunua tiketi za mechi ya kwanza basi wazitunze ili waje waingie nazo tarehe 15 ambao ni kesho kutwa tu, Jumapili, zikiwa zimebaki siku mbili tu. Lakini wadau wa mpira wakaenda mbali sana kwamba hii mechi zimebaki siku mbili, lakini mpaka sasa hivi hamna hype yoyote ambayo inafanyika. Si kwa Yanga ambaye ndo mwenyeji wa huu mchezo, ingali yeye ameshaugomea hata kupromote, lakini pia kutangaza viingilio vya mechi hii kwa sababu yeye amesema hatashiriki huu mchezo. Lakini pia si kwa bodi ya ligi, hatuoni kutangaza marefari ambao wataenda kusimamia hii mechi, bado watu hawaoni chochote ambacho kinaendelea. Lakini pia zile promotion za mechi hazionekani zaidi ya ambaye amepewa dhamana ya kutangaza huu mpira ambaye ni Azam, ambaye pia anatangaza kwa mnato sana, si kama vile ambavyo tumemzoea kwamba yeye mechi kubwa kama hii ni mwezi mmoja before inaanza kutangazwa ili watu waweze kununua vifurushi vyao. Lakini hii matangazo yao wao yanaenda kwa mnato sana, kwa sababu nao wanaamini hili swala ni gumu na hii mechi inaweza isifanyike. So bado ni kizungumkuti, ni kizungumkuti kikubwa sana. Wote hatuelewi kwamba hii mechi itafanyika au bado ndo yale yale. Lakini pia isipofanyika, je, Simba kwa hii statement yao walioitoa ni kipi ambacho kitatokea? Wote tunabaki na maswali ambayo majibu watakuwa nayo bodi ya ligi na TFF wao wenyewe ambao waliyakoroga mechi ya kwanza Mpaka sasa hivi wanazidi kuyakoroga na mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wao, kiasi ambacho mpaka sasa imefikia hatua tunawaonea huruma kwa hiki ambacho kinaendelea, kwa sababu hili ni swala la nchi. Serikali na yenyewe imewatupia wao wenyewe, imesema hawahitaji kuingilia masuala ya mpira kwa sababu sio katiba za TFF haziruhusu TFF mpaka FIFA haziruhusu siasa au tuseme nchi kuingilia masuala ya mpira, so kitu ndo kama hicho, serikali kuingilia masuala ya mpira. So ndo maana hata ukiwauliza mawaziri na wenyewe wanawatupia wao wenyewe kwamba wao ndo wanajua kinachoendelea. So let's keep and waiting. So what will happen, naamini tu nitawaletea hapa hapa kwenye channel yetu ni kipi ambacho kitatokea, lakini kwa taarifa ambayo ninayo ndo hiyo, Simba na wenyewe wameungana na Yanga kwamba hawachezi na wenyewe hawachezi.